Mnamo majira ya saa 11:09 za alfajiri tulipata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna chombo aina ya mashua ndogo imezama katika bahari ya Mwambe Shamiani. Baada ya kupata taarifa hizo, tulitoa timu maalumu ya uokozi kutoka KMKM ambayo ina wadaiva pamoja na vifaa kamili vya kuzamia ili kwenda kufanya uokozi katika sehemu ya tukio. Mara baada ya kufika katika sehemu ya tukio, tulianza zoezi hilo la uokozi na tulifanikiwa kupata maiti moja ambaye anajulikana kwa jina la Saidi Sihaba Hamisi, anakisiwa kuwa na umri wa miaka 18, mkazi wa hapa hapa Mwambe. Chombo hichi sababu ya kuzama, wakati wanasafiri kwenda Unguja walikuwa wamepakia mizigo mbalimbali, lakini wanapofika kuna sehemu ambayo kuna mwamba wa kutokea nje, waliweza kupigwa na wimbi, wimbi ambalo ndilo lililozamisha chombo hicho. Na chombo hicho kilikuwa kina jumla ya watu 8. Mpaka tunafika muda huu tumefanikiwa kupata maiti moja ambaye ni huyo Saidi Sihaba Hamisi, ambaye kwa sasa tumewakabidhi wenzetu wa vyombo vya sheria kuendelea na uchunguzi na baadaye kukabidhi katika familia yao kwa ajili ya mazishi. Chombo hichi kilikuwa kina watu 8. Watu watatu kati yao waliweza kujiokoa wenyewe wakati walipokuwa wakiogelea na waliweza kufika juu. Watu watano hawajaonekana, lakini mmoja tumempata marehemu, waliobakia wanne bado hawajaonekana. Kwa leo zoezi hili tunalifungia hapa, tutakuja kuendelea tena kutafuta uokozi ili kusaidia uokozi siku ya kesho. Wito wangu kwa manahodha pamoja na watu wote wanatumia vyombo vya usafiri vya baharini, hasa mashua ndogo, wavae life jacket, wachukue vifaa vya kujiokoa, waendelee kufuatilia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania ili kuweza kuepusha na madhara ambayo yanaweza yakatokea. Lakini vile vile waache tabia ya kusafiri usiku kwa lengo labda la kujificha au kutojulikana kile kitu ambacho amekipakia katika vile vyombo. Matokeo yake kama haya ndio hutokea kama hivyo, watu kuzama na baadaye huweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo tunawaomba mabaharia wote wanaotumia vyombo vya majahazi wafuate taratibu na sheria ambazo zimewekwa ili kuweza kuepusha madhara ambayo yanaweza katokea.
Naitwa Abbas Makame Khamis, nakaa Mwambe. Nimepata kupokea pokezi ya kuwa chombo kimezama jana saa 11 za jioni, lakini napata taarifa hiyo hapo kama saa 5 za usiku. Tumefanya maandalizi ya kutoa chombo kwa kwenda kutafuta ambao kuwa walitokewa ni tukio hilo hapo, lakini bahati mbaya, bahati mzuri, kuna vijana wawili ambao walifika juu mapema kwa kujitetea kwa kuogelea, lakini kati yao walikuwa ni watu 8 na ikawa bado watu 6 hawajapatikana. Kwa tumefanya kwenda kutafuta usiku ule pale tokea saa 5, 6, 7, tumerudi hapa saa 10 za usiku. Bado tumeona chombo tu, hatujaona mtu yoyote. Kwa hiyo pia tukaswali hapa, alafu tukarudia tena kwa ajili ya kutafuta kutia mwenzetu mmoja ambaye kwa kishatangulia, yani kisha fariki kwa muda tena wa saa 2 3 hivi.